Niwie radhi mpenzi mtazamaji, nafikiri angalia bwana Chelsea, ngoja si Jumamosi, Phoenix, asante sana. Chelsea wanachuana na Newcastle United. Ushanipata mpenzi mtazamaji, kwa hivyo useme sasa ni bwana, mbona wewe unachemsha chemsha? Wakati fulani bwana enka huwa anachemsha bro, kwa hivyo niwie radhi bwana, usio. Chelsea watachuana na Newcastle United, alafu Liverpool dhidi ya Manchester City. Sasa Manchester City watakuwa katika uga wao wa nyumbani wa Etihad, au sio? Kwa hivyo Manchester City nyumbani dhidi ya Liverpool, alafu Chelsea. Phoenix, nimpige picha. Nani wako nyumbani kati ya ni Newcastle wako nyumbani. Kwa hivyo Newcastle wako nyumbani, Newcastle nyumbani, Manchester City nyumbani. Kwa hivyo Chelsea dhidi ya Newcastle United, alafu Liverpool dhidi ya Manchester City. Niwie radhi kwa mkanganyiko huo, lakini hapajaharibika neno. Kosa moja haliachi mke, au sio? Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika sima. Kosa si kosa, kosa ni kurejelea kosa. Naam, timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa vikapu ya wachezaji watatu kwa watatu inazidi kunoa makali yao wakijiandaa kushiriki katika michuano ya kujikatia tiketi ya Olimpiki, mashindano ya Paris mwaka 2024. Kipusa wetu Ivy Terry anakunjua basi jamvi la makala ya Zilizala viwanjani hii leo kwa taarifa kuntu hiyo ya timu hii ya vikapu ya wachezaji watatu kwa watatu.
Wanaume ya mpira wa vikapu inazidi kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya bara Afrika ya mpira wa vikapu kwa wachezaji watatu kila upande, huku zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya mashindano hayo kung'oa nanga nchini Misri.
The preparations are okay. They're coming down very well. It's just that we are working on the polishing of the game right now. The cardio in the mornings and now the technical bit of it in the evenings. And we've started bringing in other players to come help us with the friendlies. And I think our shots are now dropping mostly.
Kocha mkuu wa kikosi hicho Irene Kedogo anasema licha ya ukosefu wa viwanja, kikosi chake kimejiandaa vilivyo na ana matumaini watajikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya Olimpiki.
The court, we are sharing the court with dancers, we are sharing with Bunge, we are sharing with everybody, basically everybody. You come here in the morning, you come, you find another team training, it waters down what you had planned for the day.
Kauli yake imeungwa mkono na mchezaji Larry Shavanga ambaye anaamini ushirikiano wao kikosini ndio utawawezesha kuandikisha matokeo mazuri.
During this year we've had a couple of tournaments which our under 23 have gone for, and we've been watching the games, and now I think we've adjusted pretty well on what we have to do and what we don't have to do for us to win more games than what we've had before.
Thank you so much and I wish you all the best.